Mimi nataka mke wangu ajue ukweli usemwe. Karibu sana kwa mara ya kwanza kabisa katika Ukweli Usemwe. Halo.
Hello.
Vipi habari ya leo ndugu yangu?
Nzuri sana.
Ungependa tukuite nani?
Naitwa kijana mdogo Saba.
Kijana mdogo Saba.
Wa Sirwa Posta Stage Makaka Kapkatoi Village.
Kwa mpigo zaidi. Karibu sana katika Ukweli Usemwe ndugu yangu.
Yeah.
Wewe ndo mgeni wa kwanza kabisa.
Tungependa kukaribisha
kwa makofi kwanza.
Shukran, shukran, shukran.
Kwa kuwa mwanaume wa kwanza kujitolea kuongea bila woga.
Napenda.
Unaipenda?
Napenda kusema ukweli.
Twende nayo Mwakideu.
Sasa kwanza kabisa mimi nakupatia pongezi ya kwanza kwa sababu umemheshimu mke wako.
Namheshimu sana tena nampenda.
Tena umeonesha wazi kwamba unampenda.
Kabisa.
Na ndio maana ungependa ajue ukweli.
Ukweli usemwe.
Kabisa. So uko na kampango kakando kamoja tu?
Ni kamoja tu, siwezi nikadanganya.
Uko na mmoja peke yake ndugu yangu Saba.
Mmoja tu, mmoja hakika.
Umekaa naye muda gani?
Mpango wa kando? Tumepush almost 7 years.
Oh, almost 7 years. Wow, na mke wako mmekaa naye muda gani?
Mke wangu tumekaa naye almost 10 years.
10 years.
10, 7.
Yeah.
Na nikuulize, katika hii miaka umekuwa na huu mpango wako mmoja peke yake wa kando, kumewahi kuwa na mwingine yoyote pale?
Asha.
Hajawahi.
Sijawahi.
Ni wewe na mama wa nyumba yako na huyu mmoja peke yake.
Yeah.
Na nikuulize, uko na mtoto na huyu mpango wa kando?
Hata.
Hauna.
Sina.
Ameolewa?
Ako kwao.
Yuko kwao nyumbani, hajaolewa.
Yeah.
Una mpango wa kumuoa?
Ai, hata huyo tu ni mtu wa kusongesha tu wakati.
Oh, sherehe tu na burudani.
Starehe na burudani, sijapanga kumuoa.
Na huyo mpango wa kando anajua umeoa?
Anajua.
Na unapanga siku moja labda utamwacha?
Sioni venye labda sijazaa, angekuwa kuzaa ningekuwa nimeshazalisha ndani.
Angekuwa kuzaa.
Lakini sioni ni kama kuzaa.
Oh, ina maana kwamba ungependa kupata mtoto naye?
Ningependa, lakini sijaona. That's why nimevumilia tu kumwendelea tu kumpenda.
Oh, lakini labda huenda hana uwezo wa kuzaa.
Yeah.
Aha. So ukweli usemo, ungependa mimi nataka kujua huu uhusiano wako na mpango wa kando kabla tujakwenda katika ukweli usemwe, eh? Uhusiano wako na mpango wako wa kando hauoni ukimwacha?
Sioni nikimwacha sababu nampenda sana.
Na mke wako kwa mfano akijua?
Anajua.
Oh, anajua tayari. Ushamweleza?
Anajua, juu washawahi patana tena wakapigana makonde pale magume matege.
Angalia, Saba. Na mimi napenda kwa sababu wewe ni mwanamume kamili.
Jamaa.
Na wewe ni mwanamume ambaye unatafuta amani maishani mwako. Unajua mwanamume ambaye anapenda amani, anapenda kusema ukweli.
Ni ule ambaye Ukweli.
Yeah.
Wewe ushawahi kumkalisha mke wako ukamuongelesha na ukamwambia ukweli tu kwamba huyu ni mpango wako wa kando, ama alijijulia kivyake?
Alijua kuna sababu ashawahi ni ataki nikiwa naye.
Okay. So leo ungependa vipi katika ukweli usemwe?
Ukweli usemwe?
Ndio.
Nawapenda wote.
Okay.
50-50.
Na ungependa wajue hivyo?
Nawapenda wote, wanajua.
Wote wanajua na unawaambia hivyo?
Na nawaambia hivyo mbele ya Milele FM 104.8 itambe milele.
Wakae wakijua kwamba unawapenda wote bila ubaguzi.
Bila ubaguzi.
Kila mmoja atulie.
Ni hivyo.
Na aridhike kabisa kabisa.
Yeah.
Ungependa tumpigie mama watoto simu?
Aleki.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Ama uko karibu naye hapo?
Yaani nimeondoka kidogo lakini yeye amebaki nyumbani. Ako tu kwa simu nafikiri. Hata radio nafikiri anasikiza saa hizi.
Oh, hata redio anasikiza saizi.
Station yetu ni hiyo Milele.
Station yenu ni Milele. Nakupenda sana Saba.
Kweli huyu jamaa bwana ni mtamu bwana.
Saba unanipatia raha jamani.
We, lakini Alex bibi yake
Huh? Namba yake ni ile 0728.
Hiyo hiyo yenye alikupea tu hiyo.
Oh, anaitwa nani?
Leporite Inganji.
Leporite
Inganji.
Leporite Ingaji.
Inganji. Okay.
Leporite Ingaji.
Bas, wacha ukweli usemwe.
Hapo kweli.
Inganji.
Wacha ukweli usemwe. Nafikiri Leporite Inganji.
Ingaji.
Wacha ukweli usemwe.
Usemwe.
Itakuwa ni vizuri zaidi.
Si mbona nimeshikilia matumbo lakini usemwe.
No. Hello? Leporite Inganji.
Yes.
Leporite Inganji.
Yes.
Habari ya leo mam.
Nzuri.
Hii ni Milele FM mam.
Eh.
Karibu sana kwa Milele FM. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Eh.
Mimi naitwa MC Tricky Mambo.
Hello.
Nasikia huko ni Milele FM inatamba kutamba.
Eh.
Munaisikiliza kweli kweli, sio?
Eh.
Nafurahi kusikia hivyo. Habari ya kijiji cha Kapkatoi.
Salama.
Muko salama kabisa.
Eh.
Sasa tumeongea na mzee wako Saba,
Eh. Eh.
kijana mdogo Saba.
Eh.
Tumeongea naye na amesema leo Mwakideu, mimi ningependa nimweleze mke wangu ukweli, manake nampenda mke wangu, na anasema kwamba anakupenda sana na anakuheshimu sana
Eh. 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 Ni kweli.
kwa sababu wewe ndo mama ya watoto wake na mmekaa pamoja miaka 10 na hawezi kukuacha, atakaa na wewe milele na
Eh. Eh. Eh.
Milele na milele.
milele.
Eh.
Anasema namna hiyo.
Inakufurahisha?
Hata wewe pia ungependa hivyo.
Eh.
Ungependa hivyo eh?
Eh.
Na naona ni jamaa mzuri sana huyu.
Eh, nampenda.
Naona ni jamaa mzuri. Kuna changamoto tu kidogo kidogo za hapa na pale
Eh.
ambazo ni changamoto za ndoa za kawaida.
Eh, huwa tunapitia.
Mnapitia pitia ni kawaida, si ndio?
Kawaida zipo.
Unajua wanaume wakati mwingine wanaangalia angalia huku na kule.
Wanaangalia, lakini sasa mpaka huwa ni ile roho ya kuvumilia.
Ni roho ya kuvumilia eh?
Ukienda wrong way uanze tu maneno maneno, utampoteza na ataenda kabisa.
Na ni kweli kabisa.
Lazima mpaka ukae chini ufikirie, uangalie jinsi ya kupembeleza yeye,
Ndio.
Aha.
jinsi ya kuongea, kwa sababu nampenda.
Kabisa.
Huwezi mwachia watoto uende vile wanawake wanakuwa na hasira ati ule oh, nini nini, hapana.
Eh.
Sasa hiyo ni kumleta tu karibu, tengeneza yeye mzuri, nyumba ikuwe mzuri.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Akiingia anasema basi, hata kama ni kuna mwingine nje
Bas.
Eh.
ni bibi.
Na sasa amewahi kuwa na mpango wa kando?
Eh, mimi nilienda nikapata yeye hivi tu red handed.
Red handed.
Hata nikapiga yeye makofi nikamwambia kuja pasikuizi wote kwa nyumba, akakataa.
Ai, uliwapata wakifanya nini?
Kabisa.
Sasa niliwapata wamepita, wanataka wakule mali wasikuitishe.
Ndio. Ukamkata makofi kidogo.
Niliweka yeye makofi kidogo tena nikamwambia pole wewe na mwanamke mwenzangu.
Okay.
Oh.
Ukijua, unajua mzigo wewe mwenyewe ukijua vile unaweza itembeleza na kuipepa, huyo hawezi.
Ndio. Ndio. So ukamsamea.
Nilimsamehe nikamwambia tu wewe ni kama dada yangu, wewe ni mwenzangu, haina mambo mengi.
Kwa hivyo uko tayari kuishi ukijua kwamba huyu yuko na mzee wako. Mnakaa kwa amani.
Tunakaa kwa amani.
Tena kwa mpigo zaidi. Maanake Saba ameniambia kwamba anawapenda nyote wawili. Kabisa.
Sasa mapenzi ni ile tu kuleta ile roho mzuri, akikuja pembeleze mzuri.
Ndio.
Tena unamkula chakula yenye anapenda, kitu yenye anapenda.
Ndio.
Sasa hivyo ni rahisi, hata tu na yeye mwenyewe.
Haya, Saba. Haya, ndio huyu hapa Saba. Nataka uongee na mke wako sahi, eh?
Yeah.
Anasikiliza Milele FM.
Lebo. Lebo right. Hello.
Halo.
Mambo. Wewe unajua mimi nakupenda.
Poa.
Lakini fanya hivi. Sio unaelewa tu hiyo maneno.
Ai, hata kama naelewa lakini unanipenda zaidi hata kushinda huyo sasa.
Sasa si nyinyi wote ni wangu. Si nyinyi wote ni wangu ama? Sawa, si tuishi tu hivyo.
Haya, asante.
Tupendane tu hivyo.
Haya.
Asante my dear, eh? Asante Ingaji.
Yes.
Asante kwa kuongea na sisi.
Asante.
Asante sana tena kwa mpigo zaidi Saba.
Wakati
Oi.
Shukran sana kwa kuja katika Ukweli Usemwe. Na asante sana katika mchango wako katika Ukweli Usemwe.
We.
Yeah.
Imekuwa nzuri sana, nimeipenda hii. Na wewe ni mwanamume kamili na umefanya vizuri sana.
Kusema tu kweli.
Ukweli usemwe.
Na sasa hiyo unajiona unajisikia namna gani?
Anajisikia niko huru sababu hata yeye mwenyewe sasa venye amesikia kwa redio amejua kweli wako pamoja.
Kabisa.
Yeah.
Shukran sana Saba. Anajisikia yuko huru.
We, huru.
Manake sasa
Ameshasema.
unajua afadhali useme yaishe.
Bora useme uongo.
Bora usiseme uongo.
Uongo.
Ukweli, it is as simple as that.
Usemwe.
Na ukisema ukweli itakusaidia. Unajua hata sasa anaweza kuanza ile hatua ya kumwacha yule mpango wa kando.
By the way,
Na hata yule mke anaweza kumsaidia katika kumwacha yule mpango wa kando.
pole pole tu.
Na ukashtukia kwamba mapenzi yamenoga zaidi nyumbani.
Voyo anacheka tu, anashangaa ukweli umetoka wapi?
Voyo, unacheka cheka nini ndugu yangu? Unacheka nini?
Voyo, uko na ukweli ungependa kusema Voyo?
Unacheka nini Voyo?
Sijasikia ingine kama hiyo.
Ukweli usemwe.